Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yo, mambo vipi? Karibu sana, asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Mino TV. Mimi naitwa Nondo Official. Leo niko na Stopa Benz, ni mmoja kati ya wanamuziki wa Bongo Flava, lakini ni mwamba ambaye anafanya mambo mbalimbali. Wengine wanapenda kumuita pacha wa Marioo. Stopa, inakuwaje?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa. Fresh.
Fresh.
Why ikawa Stopa Benz kwanza? Mimi natamani tuanzie hapo.
Kwa sababu stopa ni kitu kisichozuilika unajua eh. Benzi ni sauti tunakuwa na benzi hivyo. Stopa Benz, yeah.
Okay.
Yeah.
Watu wanaweza kudhani labda ulichukua kwa brother Chidi Benz. Kweli kuna kitu cha namna hiyo?
Hapana, sio kweli kwa sababu yule pale ni jina, yani ni tu kwamba Benzi inatamkika ni Benzi kama Benzi. Yeah, ukisema nichukua kwa Chidi Benz Road. Yeye ni Chidi, mimi Stopa. Lakini Benzi inajulikana tu ni Benzi sauti hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo issue ya hadi kuchukua Benz iliendana na wewe mwenyewe kuona sauti yako inaendana na kuitwa Benz au?
Yeah. Sauti yangu ilikuwa kubwa. Kila mtu alikuwa ananiambia una Benzi, una Benzi. Yeah, na mimi nikaona kama naitwa Stopa, ngoja iwe Stopa Benz.
Okay.
Yeah.
Unafanya mziki au sio?
Yeah.
Nje ya mziki unafanya kitu gani kingine?
Mimi mwanaharakati tunapiga mishemishe za hapa na pale hivyo.
Okay.
Yeah, tunapambania.
Okay, ila hadi hapo ulipofika unaonaje mziki kwanza?
Muziki unasonga, nashukuru Mungu anaendelea kutusupport kutokana na kazi tunazozitoa. So respect sana na appreciate kwa wanaoni support hivyo.
Okay.
Yeah.
Wengine hupenda kukuita pacha wa Marioo. Nimepitia hadi Instagram yako naona comment za watu wengine wanakuita pacha wa Marioo, pacha wa Marioo. Vipi? Ni kweli kuna upacha wowote au kuna design unaona wewe unaendana na Marioo?
Cha kwanza ni wakanushe, mimi sio pacha wa Marioo, mimi ni mtoto wa Marioo mwenyewe. Sikuamua tu kuja kwenye media kusema kama mimi ni mtoto wa Marioo, mwenyewe mimi ni mtoto wa Marioo, nimekuja huku kujitafuta mwenyewe. Baba mwenyewe nimeongea naye tu vizuri kwamba mimi nakuja huko mjini kutafuta, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya muziki, unajua, na yeye anajua nafanya muziki. Mara ya kwanza mama akampigia simu akamwambia, mbona huku mwanao msupport kitu chochote? Akasema yeye anafanya hip hop, kwa hiyo siwezi nikamsupport. Nikaja nikaimba nyimbo yangu ya moyo, niko na B2K, nikaifanya ile ngoma, tukamtumia, tulivyomtumia akasema sawa nitaifanyia kazi, mpaka leo hajaifanyia kazi, ndio maana nimekuja mwenyewe. Sio pacha wa Marioo, mimi ni mtoto wa Marioo.
Kwa hiyo ni mtoto wa Marioo kabisa ambaye Marioo ndo babako wa kukuzaa.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Da, ujue Stopa unanichanganya unavyosema we mtoto wa Marioo. Sasa kama wewe mtoto wa Marioo ina maana wewe una miaka mingapi na Marioo ana miaka mingapi?
Mimi na miaka 15 bro. 14 sasa hivi. Yeah, na miaka 14, lakini mwezi unaokuja nakuwa na miaka 15.
Ni miaka 14. Na Marioo ndo babako mzazi.
Yeah, ndo babangu.
Kwani Marioo ana miaka mingapi?
Sijajua mama kunambia kwa sababu hatujakaa naye, hatujaishi naye pale nyumbani. Yeah.
Na wewe kwa kumuuliza sasa mama baba ana miaka mingapi?
Yeah, sikutaka kumuuliza kwa sababu muda mwingi mama yani alikuwa apokelewi simu hivyo. Yeah bro.
Kwa mama naye sometimes alikuwa na stress yao.
Yeah, alikuwa na stress sana. Yeah, kwa sababu mama alikuwa anapambania anitoe. Yeah, wewe ushakuwa tayari ushajua wewe unaimba una jina, mtoe na mwanao, anaambia mwache asome, unajua. Yeah, hivyo bro.
Nani alikwambia hiyo kwamba wewe ni mtoto wa Marioo?
Mama mwenyewe alisema naye Marioo anajua kabisa kuwa ana mtoto.
Mtoto mkubwa kama wewe ndugu yangu.
Mimi mdogo. Sasa mimi mkubwa bro, mimi mdogo, yani umri wangu bado uko chini sana.
Okay.
Yeah.
Na labda kwa the way mama alivyokuambia ilikuwaje kuwaje hadi akakupata wewe na Marioo, lakini baadaye Marioo akaja kuwa Star Town, yeye mama akawa tena yeye na Marioo ndo hamna story.
Yeah, lakini pastori anasema kwa sababu ilikuwa ni kitambo. Ushaelewa? Kwa sababu ilikuwa kitambo sana, kwa hiyo walipoteana hivyo. Lakini wenyewe wanawasiliana tu fresh nini hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wanawasiliana tokea wewe ni mdogo, Marioo anatoa huduma toka badi hajaanza kuwa badi sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Yeah, mpaka sasa hivi. Yeah, hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa ulivyokuja town ulifikia wapi?
Nilikuja town nilifikia kwa mwanangu mmoja hapo. Yeah.
Na mpaka upo mpaka leo hii.
Yeah, ndo mpaka leo hii. Bado nafanya muziki, hata hivyo nimekuja kumtafuta baba. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Paula unamuita nani?
Hapo yule pale namuita mama mdogo.
Mama mdogo.
Yeah.
Lakini unafurahia mahusiano ya Paula na Marioo?
Yeah, nafurahia kwa sababu mama alishanipa story yote na kila kitu, kwa hiyo tukafresh.
Okay. Ulivyokuja town ushapata time labda ya kuzungumza na baba yako mzazi Marioo kwamba faza, mimi niko hapa 1 2 3?
Nilipofika town apokei simu. Apokei simu kabisa bro, afu namtafuta sana.
Okay, si.
Namtafuta. Yeah, apokei simu kabisa ni.
Kweli? Una muda gani sasa hivi uko town?
Kabisa bro. Na kama miezi 5. Nampigia simu apokei, nampigia simu mama naye nampigia simu apokei hivyo bro.
Mama apokei pia?
Sio mama apokee, yani mama anampigia yeye.
Mama anampigia Marioo simu pia hapo.
Yeah, hivyo.
Okay. Mtu wa kwanza kukuambia kwamba Marioo ndio babako alikuwa nani?
Mama mwenyewe aliniambia kwamba wewe babako ni msanii. Mimi bado nilikuwa bado sijaanza kuimba, bado mdogo mdogo hivyo. Marioo hapo ndo anaanza anza na yeye kutoka. Akamwambia babako huyo hapo. Nikawa siamini, akapiga simu siku nikaongea naye fresh fresh, akasema soma, mziki upo wewe soma. Nimesoma nimemaliza shule hivyo. Nampigia simu apokee, nimekuja mjini huku hivyo, yani hapatikani, uko busy muda wote yani bro.
Huko kwenye upande wa muziki unahisi kwamba umerithi kwa upande wa babako?
Yeah, nimelisi upande wa baba kwa sababu si familia yetu wote walikuwa wasanii zamani, lakini aliokuja kujulikana ni Marioo mwenyewe ambaye ni babangu.
Okay. Lakini unasema ulipokuwa unazungumza na baba sana alikuwa anakuhusia kusoma. Why wewe ukashindwa kuendelea na shule kama alivyokuwa anasema baba, ukaona moja kwa moja uingie kwenye muziki?
Nimesoma bro, kwa sababu mimi ninaposoma ananiambia soma utakuja kuwa msanii. Ushaelewa, nikasoma nikasoma mpaka sasa hivi nimemaliza shule, nafanya mziki mwenyewe, lakini bado namtafuta hapo simu hivyo.
Okay.
Yeah, nishasoma nimemaliza shule. Sasa hivi ndo nataka nifanye mziki kweli, lakini baba naona hapokei simu.
Marioo ni star na anakutana na watu mbalimbali, anafanya shows na nini. Kuna sehemu nyingi ambazo anaonekana. Ushawahi labda kutafuta hata tobo ya kukutana naye sehemu, labda ukazungumza naye hata kwenye shows au labda kwenye sehemu zingine ambazo anaonekana kawaida?
Yeah, nimetafuta sana bro, yani mpaka hapo bro, yani naomba unisaidie hii mfikie Marioo babangu. Nimetafuta sana. Nimemtafuta sana mpaka yeye mwenyewe nishamuona, lakini kumuendele ndo inakuwa ngumu, simu apokee. Nimemtafuta sana bro, huwezi amini. Yeah.
Pole sana.
Asante bro.
Okay. Katika yote haya ambayo unayapitia, Marioo ni mtu ambaye ana marafiki, ana ndugu, ana jamaa zake. Una hata namba ya mshikaji ambaye yupo karibu ya Marioo ambaye umewahi kuzungumza naye kwamba brother 1 2 3 4 5?
Nimewapigia simu sana hawaamini, yani nikiwaambia mimi mtoto wa Marioo hivyo, watakuwa wanamuelekeza, lakini anawaambia achana naye dogo asome hivyo. Nimewatafuta, nishaongea nao wengi sana, hawaamini.
Okay. Kwa hiyo it means kwamba kitu ambacho umepishana na baba ni kwamba akidesign kama baba anataka wewe uende shule, lakini wewe unaonyesha unapenda muziki.
Yeah, napenda mziki bro, napenda kufanya mziki na mimi napenda kuwa mtu mkubwa kama yeye. Kikubwa mimi nilikuwa naomba apokee simu na support yake pia. Mimi hata siponipa support ya hela, nipe support tu kwenye mziki na ufanya hivyo bro.
Na mpaka sasa una ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi na ngoma 4 official. Yeah.
Video ngapi katika hizi?
Zote ni video.
Zote ni video.
Yeah, tuseme 6 pamoja na audio ipo moja.
Na gharama zote hizo nani anakufanyia sasa unapopiga hizo kazi zako?
Napambana mwenyewe bro, kwa sababu mimi nilivyokuja huku nilikuwa na maisha magumu sana. Kwa hiyo nikatafuta sehemu ya kujiegesha kufanya fanya kazi, unajua mjini hapa. Yeah, napambana mwenyewe, yani najimanage mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Stopper. Labda hilo ndo jina lako halisi, Stopper Benz.
Hapana, na jina langu tu lenyewe ambalo babangu mimi analijua vizuri.
Okay. Ulipozaliwa nani alikupa jina, baba au mama?
Alinipa baba.
Marioo ndo alikupa.
Yeah.
Okay. Stopper, hapa town kama unavyosema mitikasi ni nyingi sana, unapitia haya na yale. Labda kuna washikaji wako wa karibu ambao swala la wewe kuwa mtoto wa Marioo lakini kuishi maisha ya kubangaiza kwa upande wao wamekuwa kama kichekesho, wanakutania sometimes, unapitia mazingira magumu ya watu wakikubeza.
Kwa sababu watu wengi hawafahamu hilo, kwa sababu wewe baba aliwaelekeza kwamba alimuelekeza mama, sitaki unitangazie kwa watu hivyo na hivyo kwa sababu ya kulinda brand yangu hivyo. Na mimi mama kanielekeza, bwana kaa kimya useme babako ni nani. Sio wenyewe tukalinda brand nini, tunaacha tu yeye anafanya maisha yake huko ya muziki nini hivyo. Lakini mimi hivyo na simu apokee nini, nikaona bora nimjie huku mjini.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa plani yako ni ipi mpaka sasa?
Bado namtafuta baba. Yeah, namtafuta sana.
Okay.
Yeah, nipe jibu tu mwenyewe kama labda atanikataa nifahamu hivyo ndio nitalizika.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako ambayo umeiachia, latest song umeachia lini? Wimbo wako ambao umeachia kabisa siku za hivi karibuni.
Nimeachia juzi. Yeah, nimeachia juzi inaitwa Waiter.
Unaitwaje?
Yeah.
Ndio hii, huyu mupe ule mruke.
Yeah bro, ndio ile pale ngoma nimeiachia juzi tu hapo. Yeah.
Okay.
Kwa
Unapiga mitungi pia lakini.
tungi spigi bro.
Okay.
Spigi ya kama baba tu Marioo, yeye mwenyewe apige tungi.
Okay.
Yeah.
Mbona ngoma sasa ikawa ile inaelezea maisha ya mitungi mitungi fulani?
Unajua watu ambao hatunywi pombe ndio watu ambao tunaangalia sana walevi, yani tunawaenjoy sana harakati zao na mambo wanayoyafanya. Kwa hiyo imekuwa rahisi mimi kuzungumzia kuhusu pombe. Ikiwa mimi nawaona mimi silewi. Kwa hiyo wote mkilewa huwezi kumwangalia mwenzio ukaona wapi anafeli. Lakini mimi nikiwa mzima au ukilewa najua tu wapi unafeli. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kuzungumzia kuhusu pombe.
Okay.
Yeah.
Speak about kinachoendelea, nadhani una simu kubwa smartphone na unapitia Instagram wapi wapi, kuna mambo mengi yanaendelea yakimhusu Marioo mwenyewe ambaye wewe unasema ni babako.
So nasema bro, yani so nasema babangu ni babangu bro.
Marioo ni babako.
Yeah.
Okay. Moja ya washikaji wakubwa sana wa babako Marioo ni Chino.
Yeah.
Na wamekuwa na Chino kwa karibu sana. Watu wengi wamemfahamu Chino kupitia Marioo.
Yeah.
Itoshe kusema kwamba Marioo ndo kamtoa Chino Wanaman. Lakini hapa kati inaonekana kama mambo hayako sawa, na Chino amezungumza yote kwenye mitandao, amefanya interview na kusema kwamba kidesign kama babako wewe anataka kumkandamiza. Una comment gani juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao?
Kikubwa bro nikwambie kwanza, cha kwanza mimi Chino namtafuta sana na hasira naye kwa sababu haiwezekani baba ndo yani amfanye yeye awe na jina mjini hapa. Alafu mwisho wa siku aje aseme sijui nini, anamletea sijui roho ya kukunja na roho mbaya, wakati bila baba yeye asingetoka. Tusingemjua kabisa Chino. Mwenyewe naumia bro kuona baba anawasaidia watu wa pembeni, alafu mwisho wa siku mimi nipo tunahangaika mwanae. Ya, kwa hiyo mwenyewe nimekunja sana kupitia hilo bro.
Unamtafuta Chino?
Namtafuta sana, ni popote pale alipo bro, wewe muda wote mimi naambia Chino yupo sehemu fulani, hawezi akaleta dharau kwenye familia yangu.
Sasa ukimpata Chino una plani gani?
Najua mimi bro kwa sababu ashaita dharau, kwa sababu mwenyewe hapo bro inaniuma bro. Yaani baba yeye ameamua kumtoa mtu mwingine, ameniacha mimi mwanae, afu yule mtu anakuja kuleta dharau. So kweli. Yeah.
Kwa Chino unamtafuta.
Yeah, anamtafuta bro. Namtafuta. Tena ipate aisikie bro.
Okay.
Yaani ipo serious sana aisikie. Mimi nitaongea naye tu vizuri ninavyojua mimi huyo mtoto.
Okay. Lakini ungetamani kuona Chino akirudisha ushirika wake na Marioo kama kawaida kama zamani, au ndio ushamuona snitch kama watu wanavyozoea kusema hivi?
Kikubwa mimi nikikutana na baba mimi nitamwambia yule mtoto ambwagashe. Kwa sababu ashaita dharau kwenye familia. Yeye alitakiwa ni ya respect, yani heshima ikae pale pale kwa sababu yule ndo bosi wake, tuseme mkubwa wake wa kazi na kila kitu. Yaani baba yeye kumletea dharau yeye, sio yeye kwamba atoe maneno. Ah, wewe unatulia tu unafanya mishe zako basi. Wewe pale unashukuru ushapata jina nini, unapata riziki ndogo ndogo hivyo.
Basi poa bana, mimi ni kushukuru sana ndugu yangu. Hapa kwenye issue ya Marioo babako hapo ndo nahisi watu wengi sana watatamani kujua mambo mengi sana, na nadhani kama leo umetoa hiyo story yako na unasema kwamba unamtafuta Marioo, I think siku mtakutana naye tutakuwa na mengi ya kushare pamoja ili tujue nini kimefanyika na mmefika wapi. Lakini kabla hatuja kuacha bado endelea na mitikasi yako, ningetamani kujua katika ngoma za Marioo ambazo ametoa, ngoma zake zote, ngoma ipi ambayo ni favorite kwako?
Shisha.
Shisha.
Yeah.
Napenda sana Shisha.
Ni ngoma ambayo yani inamkaa kila mtu, hata mtoto mdogo anaimba shisha hivyo. Yeah.
Ushawahi kuitamani collab na Jaiva?
Baba mwenye atakaponiweka popote mimi nitashukuru, yani kivyo vyote vile mimi nitaua. Yeye mwenyewe baba ananiamini.
Kwa kati ya Jaiva na yeye mwenyewe. Kati ya Jaiva anakuamini yeye mwenyewe?
Yeah, ananiamini kwa muziki najua, ila kikubwa tu napambania nisome kwanza.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa sometimes huko way before mlikuwa mnazungumza nakwambia mwanangu unaweza, unampigia mistari ni.
Soma kwanza. Yeah. Nilikuwa namuimbia pale nini, akasema usimbe hip hop. Hip hop achana nao, change, badilika. Nikabadilika, nikaimba kuna nyimbo inaitwa Moyo, ile pale ndio ibidi nimtumie yeye aisikilize. Alafu anambia hapo unakaa vipi? Lakini akanambia tu ngoma kali sana. Nani amekusaidia kutoa ngoma? B2K. Nikamwambia ndo amenisaidia kwa sababu B2K naye kaimba mle. Yeah, hivyo.
Neno moja kwa Tanzania Stopa.
Neno moja, wanisaidie kumpata baba. Mimi nikimpata baba tu nitashukuru. Pia naomba support jamani, naomba mnisupport. YouTube natumia Stopa Benz, Instagram Stopa Benz, TikTok, platform zote unapata ngoma zangu. Kwa hiyo naomba support yenu jamani. Yeah.
Asante sana.
Shukrani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.